Kabisa. Nitakufa kiroho nikiamini mawazo yangu kuliko neno la Mungu. Nasema hivyo kwa uzito kabisa. Nimewahi kufika mahali mawazo yangu yalisema jambo moja, lakini maandiko yalisema jambo lingine. Kila nilipofuata mawazo yangu, nilizama zaidi kwenye tatizo na nikawa mbali zaidi na suluhisho. Mawazo yangu yameundwa na maisha ya zamani na majeraha ambayo bado sijapona kabisa. Yamejengwa na mifumo niliyokuwa nayo hata kabla sijamjua Kristo. Silika zangu, ile hisia ya asili ya kujilinda, zilijifunza kuishi kwa kujilinda, lakini kujilinda hakujui amani, kunajua kupigana tu. Nitakufa kiroho nikiamini mawazo yangu kuliko neno la Mungu. Nasema hivyo kwa uzito kabisa. Nitakufa kiroho nikiamini mawazo yangu kuliko neno la Mungu. Nasema hivyo kwa uzito kabisa. Nikiwa na wasiwasi, mawazo yangu huongeza hofu. Nikiwa na hasira, mawazo yangu huihalalisha. Nikiwa nimeumia, mawazo yangu hujenga kuta. Bila neno la Mungu, ninafuata njia hiyo mpaka mwisho, kila mara. Ndiyo maana siwezi kuishi bila neno. Si desturi tu, ni uhai wangu. Mawazo yangu yanaweza kunidanganya na uongo kaonekana kweli, kwa sababu sauti yake husikika kama yangu. Ndiyo maana ninamwamini Bwana, sizitegemee akili zangu wala silika zangu pekee. Usipokuwa ndani ya neno, utaongozwa na hisia, na hisia zako zitakupeleka mahali ambapo Mungu hakukusudia kufika.
You ever wake up in the morning and you want to read your Bible, but you just don't know where to start? You love God, you believe in God, but there's this gap between wanting Him and actually showing up for Him every single day. That gap, that's exactly why I created Core the Heart Daily. I'm Johnny Chang. I spent 13 years locked up, and when I got out, God found me. And I spent the next 9 years reading the Bible front to back 26 times. Not because I was religious, but because I was desperate and I needed some answers, and all of that was found in the Word. So I spent years figuring out how to make it simple for you. Every morning I write you a devotional, one Bible verse, a simple breakdown, something you can carry into your day. No fluff, no religious language, just the Word made plain and simple. There's even a streak tracker inside the app, not to shame you, not to guilt you, but to just show you that you're actually showing up every single day. 15 minutes a day, a little bit of time with God, you'll start to grow and you'll start to nurture. I also have the full KJV Bible built in where you can take notes, you can underline, you can highlight. You don't have to jump between apps anymore. And when you're ready to go deeper, there's hundreds of hours of past teachings. And every Saturday at 10 a.m. Pacific Standard Time, I teach a live deep dive Bible class. And there's also a group mentorship session after that. Bring me your real questions and get biblical scripture-based answers with no judgment. I even built a GospelBot. It's basically an AI that's trained on all of my teachings from when I first started all the way until now. And we continuously feed this engine. And I did this so you can get answers rooted in the Word anytime, day or night. This isn't church. This isn't replacing your community. This is you and God every single morning, closing that gap.
Pour the Heart Daily, the easiest way to make God a habit in your life. Download free today and be first in.